Wazee wetu, ndugu zetu wanapiga kelele sana kuhusu habari ya basari, wasema watoto wapati basari. Mutapata vipi basari ikiwa nyinyi hamujirejista katika sensa mkajulikana mko watu wangapi, ama ikiwa nyinyi hamujirejista kupiga kura alafu mwasema mwataka basari? Basari hizo zitapatikana vipi ikiwa population yenyewe inaonyesha kwamba hakuna watu? Na kweli kwa kweli watu wako hamujitokezi, eh? Mnakosa basari, watoto wanakosa ilmu kwa sababu ya ujinga wetu wenyewe, kwa sababu ya ignorance yetu wenyewe. Lao leo kama kungekuwa na statistic ya kuonesha vijana wangapi wako ili tujue basari zitatoka vipi. Huwezi kutukua mtoto wako ama wewe huwezi kujitoa pale katika mtaa unaokaa ukienda maeneo mengine ambao sio ya kwenu, ukaenda ukapiga ukajirejista vote huko, kisha ukasema hapo mtaani kwenu MP wako hakupatii basari. Utapata vipi ikiwa wewe umekwenda kujiandikisha location nyingine? Mambo mengine tunajitakia sisi wenyewe. Na isitoshe ndugu zangu, hivi sasa tukiangalia watu Old Town tutaona kwamba wanawake, watoto wa kike ndio wamesoma zaidi kushinda watoto wa kiume. Eh? Lao leo twajua wanawake, watoto wa kike wangapi katika age kama tuseme katika 30 wako ambao wako graduate. Tukasema leo hawa ambao wako graduate ndio tutawafanya wao watuwakilishe sisi katika mabunge ama katika MCA, kwa sababu ni watu waliosoma. Hawa ndio watu ambao tungekuwa tuweza tukawatagua, lakini hatujui kwa sababu hatuna statistic ya kuonesha kwamba kuna watoto wa kike ambao ni wasomi, ambao wana degree zao, ambao waweza kwenda kusimama kutuwakilisha sisi. Ikiwa sisi hatuna vitu kama hivi, tutaweza vipi kujisimamia? Ndipo pale ikasemekana kuwa na degree ni lazima, ni kuwa na degree ni lazima, kwa sababu umtukue mtu aende akakuzungumzie kule, ajue haki zako, ajue akiingia pale katika county assembly ile, akiwa anaingia ndani pale kukizungumzwa mambo, yajua, yuwazijua sheria. Leo sisi tukachukue watu ambao hawana degree wende wakatuwakilisha sisi, hawajui hata la kulisema katika bunge ama kwenye county wenyewe, kutoka MCA mpaka juu. Lakini lao kungekuwa na statistic ya kuonesha watoto ambao wa kiume wamesoma age fulani, wako graduate, tuwaweza kuwasimamisha wale vijana, either wakawa wao ndio mabunge, wakawa wao ma MCA, ama wanawake tukawa na women rep, na ma MCA wakawa wanawake. Lakini kwa sababu hatuna statistic ya kuonyesha mambo kama haya, tumepuuza na mpaka tukapuuzwa kwa sababu ya ujinga wetu wenyewe ama ignorance yetu wenyewe. Kisha tunasema tulaumu serikali. Mambo mengine ndugu zangu tunajitakia sisi wenyewe. Tuchukue mfano mwingine katika maeneo ya Old Town pale. Wangapi wale wanaosimamia misikiti ambao wako pale katika misikiti wazijua zile nyumba 10 za karibu pale, wawajua wale wanaoishi katika zile nyumba 10 ni watu gani, na ni watu gani ambao wana watoto mayatima, ni watu gani ambao wamewachwa, ambao pengine wakapatiwa waume wakaolewa. Haya twayajua? Hatuyajui. Eh? Twajua kwenda kuswali pale, tukaswali, tukafanya neno zetu sawa sawa, lakini ya wale wanaokaa pale mitaani wenyewe hawatu hawajulikani kina nani. Zile nyumba 10 zile, ukasema ukamuuliza yule mtu ambaye anasimama msikiti, bwana, hebu niambie nani anayekaa pale karibu na mahali fulani, hawajulikani. Lao tungekuwa na statistic pia ndani ya misikiti yetu tukajulikana, bwana, mtaa huu bwana kuna watu fulani hapa wakaa, kuna watoto fulani hapa wakaa ambao hawana kisomo. Kila maeneo ya misikiti pale kukawa na ile register ikawa yaonesha ama sort of a form hivi yaonesha kwamba kuna watu ambao hapa wanakaa wanataka usaidizi kwa sababu mayatima. Kuna watu ambao wanakaa hapa hawana waume, pengine wanataka watafutiwe waume waolewe. Ama kuna watu pengine hapa ambao ni watoto wa kike watakiwa wapatiwe nafasi za kusoma, pengine kwa njia hii ama kwa njia nyingine, wakaenda wakajifundisha mambo ya nursing, wakajifundisha mambo ya kushona na kadhalika na kadhalika. Lakini tunayo hayo? Sisi hatuna. Kubwa sitochoka kusema, kwa sababu nyinyi ni watu wangu, nyinyi ni ndugu zangu, nyinyi ndio mnaopata tabu. Eh? Sisi wengine ambao tuko nje huku tunasikitika kuona mambo yanaendelea huko nyumbani. Kwa hivyo twazungumza, twafundishana na hawa viongozi. Mungu awatie imani, waregee nyuma, wajue kwamba wanaofanya si sawa, waregee chini, na ikiwa itawezekana wakae na watu wazungumze, watafute wazee wakaa nao chini. Lakini mambo ya kulaumiana, kutukanana, huyu hivi yule vile, tuyawacheni haya.
Akosae aweza kurekebishwa, na hakuna sekosa katika ulimwengu huu, katika kila mmoja anafanya makosa. Na ikiwa watu watakuja watakaa chini kukubali kwa makosa yao na wakasema kweli tumefanya hivi si sawa, sasa tufanyeni vipi? Wakakaa na wazee na wakatafuta watu wasomi wakafahamisha, hakuna ubaya mtu kukaa na mtu ambaye amekosa. Akosaye ikiwa Mwenyezi Mungu aweza kumsamehe anayekosa, kwani sisi binadamu tutashindwa kitu gani? Kwa hivyo tusilete siasa za kulaumiana sana ama kutukanana. Tujenge nchi yetu, tujenge mitaa yetu, tujenge Mombasa yetu, tuweze kushinda. Hilo ndio jambo ninalotaka mimi na ndio jambo tunalotaka kwa ujumla kwa sisi sote. Na hii ndio umuhimu ya kutuwezesha sisi kumwangalia yule mtu ambaye tutakayemchagua. Huyu tutakayemchagua ana ujuzi gani? Ana usomi gani? Ana maendeleo gani? Anaweza kutuletea maendeleo gani katika mitaa yetu? Ama amewahi kufanya jambo gani kwetu sisi? Ndio pale itatuwezesha sisi kumjua yupi wa kumchagua. Tusitague watu ovyo ovyo kwa sababu ni fulani, kwa sababu yatoka family fulani, ama kwa sababu baba yake alikuwa hivi, ama yeye yuko hivi. La, tutagueni viongozi ambao ni wasawa. Na nilitangulia kusema kwamba tunataka viongozi wapya, na hao waliokosa wakiomba msamaha pia tutawasamehe, lakini lazima tuangalie kipimo cha vipi tutaweza kuwasamehe. Na ikiwa kuna watu wapya ambao wameleta maendeleo, hao ndio tutaka tuangalie. Ndugu zangu, haya ndio muhimu wa mazungumzo yangu ninayozungumza hivi leo. Kwa kuongezea mazungumzo yangu ni kusema kwamba sisi wapiga kura ndio tunajitakia huu msiba sisi wenyewe. Garbage in, you expect to get garbage out. Haya ndio mambo yalivyo. Kwa hivyo tujichunge safari hii, tujue twamchagua nani. Nawaambia ndugu zangu, tujichunge na tujue twam. Ndugu zangu, nafikiri mumenifahamu vizuri sana, vizuri sana nilipozungumza. Mwisho namalizia kusema kwamba tufahamu kwamba huwezi kupanda pojo ukatarajia kwamba wewe utapata mavuno ya mpunga. Hilo haliwezekani kabisa. Ukipanda pojo utapata pojo, lakini ukipanda mpunga utapata mpunga. Kwa hivyo tujitahadhari na tukae chonjo na tujue yupi yule tutakayemchagua. Na hii mazungumzo ya kwenda kujirejista na 2022 kutoka kwa wingi kwenda kupiga kura ni muhimu. Mujitokeze kwa wingi. Kwa sasa ni hayo. Inshallah tutakuja zungumza zaidi. Nazungumza kama mwenyekiti wa Mombasa Diaspora Mwamko, na katika mazungumzo haya pia ni katika mchangio katika kamati kuu ya wanajukwaa ambao wanasisitiza ama ambao wanafuatilia mrengo wa kusema kwamba kata mti panda mti, na sisi tunasema kata mti panda mti. Kwa hivyo mazungumzo ya leo haya ni collaboration ya Mombasa Diaspora Mwamko pamoja na Jukwaa Wazi, hususan kuweza kuwajulisha watu ama kuwafunza watu kujua mambo yanayohusika na election ya 2022. Asanteni sana, inshallah tutazungumza baadaye. Shukran.